Unapoomba toba, Mungu anaubadilisha moyo wako. Maanake tabia ile ya kwanza uliyokuwa unayo inakuwa inaondoka, haikai tena ndani ya moyo wako. Hata wewe mwenyewe unaweza kujishuhudia, mbona zamani nilikuwa na tabia hii, lakini sasa hivi sioni tena. Wewe na hakika baada ya kuomba toba na Mungu naye akakubadilishia moyo mpya. Moyo wa zamani wenye hila, wenye ubaya anauondoa, anakupa moyo wake yeye unaofanana na yeye. Utaanza kushangaa. Yaani hata wewe mwenyewe unajishangaa, mimi kwa tabia ile niliyokuwa ninayo sasa hivi sina. Nini hiki? Ni kwa sababu ulipoamua kwenda kwa Bwana kuomba toba, na Mungu alipoangalia akaamua kukubadilisha, maana umemaanisha. Moyo mpya ukibadilishwa, hata shetani hawi na nguvu kukuletea vishawishi vyovyote, maana moyo Mungu aliyokupa ni wa kwake yeye, alafu unakuwa na moyo huo wa ushindi. Mungu akikupa moyo wake, unakuwa kwanza unakuwa mshindi kwenye dhambi yoyote. Moyo mpya, Mungu anatupatia moyo mpya, nguvu ya toba, maana anaubadilisha moyo, unakuwa mpya. Zaburi 51:10, soma hapo, anasemaje?
Zaburi 51 mstari wa 10.
Zaburi.
51 mstari wa 10. Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Ee Mungu, unasikia? Ee Mungu niumbie moyo safi. Maana yake hapo kwanza alikuwa na moyo gani? Moyo mbaya. Ee Mungu niumbie moyo safi. Napenda hii andiko. Hebu sema wote, 1 2 3.
Mungu, moyo safi.
Sema tena.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Unasinzia sana. Sema tena.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi.
Sema tena.
Ee Mungu, uniumbie moyo safi. Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yako. Uifanye upya roho
Ndani yangu.
iliyofanyeje?
Iliyotulia ndani yangu.
Iliyofanyeje? Iliyofanyeje?
Iliyotulia ndani yangu.
Uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Niumbie moyo safi, lakini ufanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Mstari mmoja tu. Ee Mungu, Ee Mungu, niumbie moyo safi. Manake huyu anaomba toba mbele za Bwana, anaomba msamaha. Alijua makosa aliyokuwa nayo, alikuwa anajua tabia alizo nazo. Moyo wake ulikuwa umejaa hila, dhambi, ubaya, umbea, uovu wa kila namna. Lakini kinachotokea hapa, anazungumzia maombi ya toba kwa Mungu wake. Na tunaona hapa manake alikuwa amepiga magoti kwa Mungu, hakuwa na maombi ya kupiga, ya kubomoa. Alianza kuangalia kwanza maisha yake na Mungu wake yapoje. Alipogundua maisha yake yako sawa na Mungu, alichokifanya kwanza moja kwa moja kupiga magoti na kuanza maombi ya toba. Usimshambulie shetani kama moyo wako hauna sifa za Mungu ndani yako. Narudia tena, usimshambulie shetani kama moyo wako hauna sifa za Mungu ndani yako. Daudi anasema, ee Mungu, uniumbie moyo safi. Maanake hapo kwanza alikuwa na moyo mbaya. Tena akasema unipe roho iliyotulia ndani yangu. Maanake ndani ya moyo wake ulikuwa hujatulia. Anamuomba Mungu amuumbie moyo mpya. Hapa akimpa moyo mpya awe mtulivu ndani yake. Alijua thamani ya Mungu katika maisha yake. Ndio maana nazungumzia toba namba 1, inabadilisha moyo mpya ndani yako. Unapoomba toba, manake unaruhusu Mungu ageuze, akupe moyo mpya, moyo uliopondeka, moyo unayekataa uovu, moyo unayetulia mbele za Mungu, usiochukua chukua vitu vya uovu vya ajabu ajabu. Dalili ya kuonyesha una moyo mpya ni pale ambapo ulikuwa na dhambi zamani kuna kusumbua, lakini sasa unaweza, imefutika, hata mwenyewe unajishangaa, wewe una moyo mpya wa Mungu.
Ila ukiona dhambi zile zilizokuwa zinakusumbua duniani na mpaka sasa unazo, uwe na hakika bado moyo wako haujabadilishwa, haujakuwa mpya. Ndio maana kuna mahali ambapo kila wakati unakwama kwama. Moyo ni mlango mkubwa, nishawahi kufundisha. Moyo ni mlango wa Mungu wa kuingia kwa mwanadamu. Mlango wa Yesu kuingia kwako ni moyo. Haingilii kwenye jicho, haingilii kwenye pua, haingilii kichwani, haingilii miguuni, isipokuwa nguvu ya Mungu inaingia popote. Lakini Yesu cha kwanza kabisa huwa anaingia kwenye moyo. Hata unapopiga magoti unaomba, cha kwanza atakachoangalia kwako ni moyo wa namna gani, umekaje? Tazama, nasimama mlangoni nabisha mlango, mtu akifungua mlango nitaingia nikae pamoja naye, nitakula pamoja naye, naye atakula pamoja naye. Asa nabisha mlango, manake napohubiri hivi Mungu anagusa moyo wako, anapiga kum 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 moyo wako. Kwa nini mbona uko hivi? Kwa nini umekaa hivi? Unapofungua moyo wako na kulipokea neno la Bwana na kukubali kwamba kwa kweli nitakiwa nikae hivi nimpendeze Mungu hivi, manake tayari umeshafungua mlango na Yesu ataingia. Akiingia ndani yako atakuumbia moyo safi, moyo uliopondeka, moyo usiokuwa na uovu.